Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Taarifa ambazo zimenifikia hivi punde ni taarifa za majonzi sana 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 sana. Mara ghafla nimepokea taarifa hizi za msiba wa Reginald Mengi nikiwa nimeamka tu ghafla nikawa siamini kile ambacho nakiona. Cha kwanza ile naamka nakutana na status za watu zimebadilika zote na kila mmoja ameposti Reginald Mengi. By the way, nimeshtuka na sikujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini imenibidi nifungue status moja nikakuta ameandika RIP, hakuweka neno lingine. Da, I say, ikanibidi nifungue tena status nyingine RIP Reginald Mengi, na status nyingine ndo ikawa ina content ambazo zinanionyesha kwamba Reginald Mengi amefariki akiwa yuko sehemu gani. Pia content nyingine akawa ameandika kwa kirefu zaidi na kuzungumzia kuhusiana na kifo cha Reginald Mengi ya kwamba ameiaga dunia akiwa yuko Dubai. Ni vitu ambavyo vimenishtusha sana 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 sana. E bwana, da say, hakika hakuna ambaye hatoionja mauti. Naomba nikuletee hii habari kwa undani zaidi. Hivi ndivyo ambavyo imejitokeza na kupeleka kwenye page moja baada ya nyingine, namna ambavyo taarifa hii imenifikia, namna ambavyo taarifa hii imezagaa, especially kwenye zile page kubwa zaidi za mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania. Naomba tuungane pamoja, twende tukaangalie namna ambavyo hii hali imeikumba taifa. Do, I say. Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ya kifo cha Reginald Mengi imetokea asubuhi ya kuamkia leo majira ya saa 12, saa 11 kuelekea saa 12, na kila mmoja alikuwa ametoa taarifa hii kutokana na kile ambacho yeye binafsi alikipata. Kwa mfano, taarifa ambayo imezagaa ya kawaida ilikuwa ni ile ambayo inaonyesha picha ya Reginald Mengi ambaye alikuwa yuko kwenye suti ya black and white, ni sio black and white, ni kama dark blue fulani vina shati ya white na tai ambayo ni ya mistari mistari kama ambavyo unaweza ukaiona, na ikawa inasema breaking news. Then mwenyekiti wa makampuni ya IPP yani Reginald A Mengi afariki dunia. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nimeipata kwa mara ya kwanza asubuhi hii ya kuamkia siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe 2 ya mwezi wa 5 2019. Hii mimi kwangu ilikuwa itoshi, imenibidi niende kwenye peji zingine kubwa zaidi za mitandao ya kijamii kuangalia wao wameandikaje na inasemaje pia kuhusiana na hiki kitu. Na kwa kuanza kabisa nimeenda kwenye page mama ya GP, yani Global Publishers, ambao ndo kubwa, ni moja kati ya page kubwa zaidi nchini Tanzania. Na wao kwa upande wao wakawa wameandika hiki kitu kama sehemu ya TANZIA. Wameandika kwamba TANZIA, mwenyekiti wa makampuni ya IPP Media Dr. Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo ikiwa ni Mei 2, 2019 akiwa nchini Dubai. Wamethibitisha hili kutokea kwa kifo chake na wakawa wamemuombea kwa kusema kwamba pumzika kwa amani mzee Mengi, na kwa taarifa zaidi tutaendelea kuwajuza hapo baadaye. So endelea kufuatilia mtandao wetu wa Global Publishers kama Global Updates kwa ajili ya kupata hii habari kwa undani zaidi. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wao walikuwa wameandika kama GP, yani Global Publishers. Lakini naomba niachane na Global nikupeleke kwenye mtandao mkubwa zaidi tena nchini Tanzania ambao ni Jamii Forums. Jamii Forums wao wameandika breaking news.
Mwenyekiti wa makampuni ya IPP Reginald A Mengi amefariki dunia, na wakawa wameweka kama sehemu ya picha, lakini kwa chini wamesema kwamba Mzee Mengi amekutwa na umauti akiwa Dubai ambao ni UAE, na marehemu alizaliwa mnamo mwaka 1944 mkoani Kilimanjaro na amekutwa na umauti huo akiwa huko Dubai. Lakini pia wao hawakuwa watu pekee ambao ni mtandao mkubwa ambao wameandika hivi. Clouds Media Group ndani ya CMG wakiwa chini ya Clouds FMTZ, wao wameandika kwamba mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, na endelea kufuatilia peji zetu kwa kuwa tutakuwa tunatoa taarifa kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kwenda. Hivyo ndivyo ambavyo wao pia kwa upande wao wameweza kutoa hiyo taarifa kama sehemu ya kile ambacho wao pia wamekipata. Niachane na Clouds Media nikupeleke kwenye moja kati ya page ni ndogo lakini inakuwa kwa spidi, Swahili Times. Yeye ameandika kwamba ama wao wameandika kwamba TANZIA, mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald A Mengi amefariki dunia, na kisha akatuambia kwamba taarifa zaidi zitakujia hivi apunde. Yani hawa wanaandika kama breaking news kwa kile ambacho imejitokeza, na HAS_BILLION nakuletea pia ama nakusogezea kama kilivyo nifikia pia uweze kufahamu namna ambavyo hali ipo. Na nikienda kwa EFM Tanzania kwa upande wao, wao wanasema TANZIA, taarifa ya kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ambaye anafahamika kama Dr. Reginald Abraham Mengi kilichotokea Dubai EAE usiku wa kuamkia leo. Tunatoa pole kwa ndugu zetu wa IPP, familia marehemu na wote walioguswa na msiba huu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa EFM Tanzania wameweza kuguswa na kile ambacho kimetokea na wakawa wameandika habari hii kwa mfumo huu hapa. Lakini pia ninaye Millard Ayo pia, na kwa upande wake naye pia ametoa hii taarifa akiwa ameanzia kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Twitter, na akawa ameandika Millard Ayo at Millard Ayo 1 second, akasema hashtag breaking news. Mwenyekiti wa makampuni ya IPP Reginald Mengi amefariki dunia akiwa nchini Dubai, na akawa amemaliza hivyo na kisha akaji hashtag kwa kuandika Millard Ayo updates. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake pia ameweza kuandika na HAS_BILLION na kusogezea kama ilivyo. Naomba nimalizie peji chache sana hapa. Peji nyingine ni kutoka kwa Dizzim Online. Hawa pia ni moja kati ya kampuni ambayo inajishughulisha na utoaji wa habari nchini Tanzania. Wao kwa upande wao wakawa wameandika kwamba bilionea kutoka nchini Tanzania Reginald Mengi ambaye pia ni mwenyekiti na mmiliki wa makampuni ya IPP na mme wa J_N_ Mengi amefariki dunia akiwa nchini Dubai, na kisha akawa amesema rest in power king. Wakawa wameweka alama pia ya kama kikofia cha ufalme na wakawa wamemaliza hivyo pia kwa upande wao. Lakini pia Amange Kimambi ameandika na yeye namna ambavyo ameguswa, akasema oh my G, Mzee Mengi amefariki leo akiwa Dubai. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wao wameweza kutoa hii habari. Na kwa kuhitimisha, naomba nikuletee kampuni mbili zaidi na kisha nakuletea kampuni yake yenyewe, kila ambacho amekiandika ndo sehemu ya uthibitisho. Times FMTZ wao waliandika RIP Dr. Reginald Mengi na waka hashtag Times Digital Update. Lakini ITV ambao ndo wako chini ya Reginald Mengi, yani ni moja kati ya kampuni ambayo inamilikiwa na Reginald Mengi, wao wameandika breaking news, this is a sad news. Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo huko nchini Dubai, Falme za Kiarabu. Taarifa zaidi tutakuletea kadri muda utakavyokuwa unazidi kwenda, so endelea kukaa karibu na ITV. Hivyo ndivyo ambavyo wao wameandika na ndivyo ambavyo pia wametusogezea hii habari. E bwana, kwa kifupi ni habari ya majonzi na ni msiba wa taifa. Kwa upande wangu mi HBS Billion pia kwanza nimeshtuka, I real so discouraged kwa hili.
Mi naomba pia niseme tu Mungu ndiye ambaye alitoa na Mungu ndiye ambaye pia ametoa, so jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Naomba tuendelee kuziombea familia za ndugu jamaa na marafiki ambao ni watu wa karibu zaidi na Reginald Mengi, ili waendelee kuwa katika ulimwengu wa faraja kwa kila ambacho kinaendelea. Amen. Mimi naitwa HAS_BILLION wa HBTV na asante. Pia endelea kutune in hapa ndani ya HBTV ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi, kwa sababu nitazidi kuzileta kadri muda ambavyo utazidi kuendelea. Asante na nikutakie pia wakati mwema, na pia poleni kwa ndugu jamaa na marafiki na taifa zima ambao tumekumbwa na msiba huu. Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.